Wakati nakuja hapa kuomba kura hatukuwa na barabara fulani ikiwa imekamilika kwa kiwango fulani.
Kulikuwa na shida hii na hii na hii.
Si imekamilika ndani ya uongozi wangu. Jamani, unaenda na ndo wako jamani.
Unaenda tu na nani zako pale.
Hii barabara ya Uganda Road si imeua ndugu zetu wengi. Tumeomba fedha, Mheshimiwa Makamu wa Rais ameridhia, amesema hivyo. Barabara si imekamilika, ndugu zetu hawafi tena. Jamani, palikuwa na shida ya maji hapa, si imekamilika. Sasa mnataka nini tena? Na mlicho kipande kilichosalia bado si tuna muda mpaka kufika mwaka fulani, ule miaka mitano mlionipatia tutakuwa tumekamilisha, si ndio?
Tutamalizia. Muda umesha kwenda Onesmo, miaka mitatu sasa hivi, 2020, 21, 22, 23.
Sasa ana sawa, kuna mtu anachokifanya sio sawa sawa, si ndio? Yule anayemzunguka nyuma na kuanza kama kumng'onga, si ndio? Ehe, japo hajasema ni nani, lakini kwa maelezo yake unapata picha.
Bado muda bado.
Umeona, unapata picha kuna kitu fulani hakipo sawa sawa katika lile jimbo, si ndio? Na hizi ziko katika majimbo mengi. Lakini sasa hao mheshimiwa, mimi kuna vitu nimeona alikuwa mpiga magoti pia kutaka kulia.
Tulisema mwanzoni kwamba hizi nyakati, hata kama wewe ni waziri, ni naibu waziri, unapokuwa na jimbo lako ni sehemu yako pia. Kwa hiyo usisahau kwa namna moja ama namna nyingine, kweli ndio kiongozi, waziri wa kitaifa, naibu waziri wa kitaifa, mbunge wa jimbo fulani, lakini kukutana na kujibu changamoto kwa majawabu ambayo ni chanya kwa wananchi wako, sidhani kama itafikia hatua hiyo. Lakini tukirudi kwa Anna alivyozungumza, wakati mwingine mtu kutoa machozi, nafikiri tunatofautiana. Mtu mwingine machozi yake yako karibu sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja labda ya kuelezea anavyojisikia na kwa namna ambavyo jambo lenyewe au taarifa labda alizozipata anajua yeye mwenyewe. Hatujui taarifa gani, lakini kagusa akasema muda wa kufanya siasa bado.
Bado. Yani hapo tu ametufanya sisi moja kwa moja twende tuelewe.
Naibu waziri Byabato.
Ana kuingia mjengoni sio masiara, usichukulie poa, umeona?
Mjengoni si mchezo.
Usichukulie poa.
Poa.
Kwa hiyo
Afu atembea na zile
kwa hiyo ana all in all.
V8.
All in all. Ya kipindi hiki huenda tukashuhudia wengi sana wakilia, wengi sana wakitamani kulia kwa sababu ya kutaka kuokoa nafasi zao. Lakini unatakiwa kuokoa nafasi yako kwa kuzungumza kidogo na matendo yao yameonekana yamefanyika kwa kiwango kikubwa. Kama amefanyika wala hata kwa asilimia 50, hakuna mbunge ambaye atakuwa katika jimbo lake anafaa akamaliza changamoto zote, haipo. Umeona?
Huwezi kumaliza changamoto zote.
Lakini katika yale walao ya msingi ambayo ilikuwa ni kero sana kwa eneo lako, walao hata ukatimiza nusu. Mimi siamini kama kuna watu watasema bwana huyu tumtoe ana eti katimiza nusu ndani ya miaka 5. Lazima tuwaambie jamani, kama miaka 5 amefanya jambo hili, hebu tumpe tena miaka 5 tuone anafika sehemu gani. Si ndio? Ndio maana msikilize Msukuma akiwa anazungumza yule mbunge Kashekwe akiwa anazungumza akiwa kule kwa Geita. Kwanza sikia jamaa anavyoongea kujiamini. Ushakumsikia akipiga magoti ya kulia?
Hapana.
Anakuambia yani mimi ukija huku
Sasa watu si wanamuunga mkono Onesmo?
Ndio sikia sasa hapo ana.
Huenda Byabato huyu hamna watu ambao wanaomuunga mkono.
Hawamuungi mkono.
Kwa nini
Kwa sababu
Kwa nini asimuunge?
haungi huyu?
anazungumzia hapa stendi. Yani maendeleo anahitaji sana Bukoba mjini pale. Lakini huenda kuna watu ambao kidogo hawamuungi mkono.
Ndio.
Kwa nini hawamuungi mkono sasa?
Kwa nini?
Ndio wakati mwingine ndio zile figisu figisu. Yaani kila mtu ile jimbo analitaka.
Ndio maana ndio maana nakwambia hivi, umeona yule Msukuma akiwa kwake anakuambia kabisa wewe ukija huko gombea huo umejipanga kweli kweli. Mimi watu wangu huku tunaishi vizuri kwa asilimia kubwa matatizo yao natatua. Nimenunua ambulance sijui 5 watu wapiga kura.
Hoja ni kutatua matatizo ya wananchi. Sababu ndio wapiga kura. Yaani kokote utazunguka, lakini mwisho wa siku utaomba kura kutoka kwa wapiga kura wako.
Umeona? Ay, ana njoo kwenye kata kwangu mimi ana sawa, kata inaitwa Onesimo kata.
Ndio.
Ana unakuja unapiga magoti unalia, nichagueni tena miaka mingine 5. Wakati umekuwa miaka 5 kuna unachokifanya unanipigia magoti mimi nikuchague wewe. Utalia hadi machozi ya damu.
Kwa hiyo watakuchukua wewe.
Watamchukua mtu ambaye wanaona kabisa wanafikisha sehemu fulani. Wewe umekuja na machozi yako hapa tu kwenye kope zako una machozi unalialia ili tukuhurumie. Safari hii hakuna watu kuhurumiana. Na nyinyi wapiga kura katika hizo kata.
Ni taarifa jamani hiyo ya naibu waziri huyu wa mambo ya nje.
Tuambizane hapo kabla hujanikatiza. Usinikatize, usinikatize comrade. Comrade usinikatize. Tunakumbushana, tunaenda kwenye magazeti tunakumbushana. Wapiga kura, chagueni mtu ambaye atawasaidia. Acheni ndugu, ujamaa, urafiki na kadhalika. Si ndio? Mtu ambaye atatatua matatizo yenu, mtu ambaye atawasikiliza, mtu ambaye atawasaidia. Si ndio? Hii tutakwenda kupiga hatua katika kata, katika majimbo na kadhalika. Tuondokane na yale mambo. Sio kila baada ya miaka 5 tunaanza kulialia, tumbadilishe. Kubadilisha badilisha kwa mfano mbunge sio sifa, lakini pia kukaa na mbunge ambaye hafanyi kazi pia nayo sio sifa.
Ni mzigo.
Mzigo.
Na kitu kingine ambacho nimegundua, unajua hata majimbo yanatofautiana. Majimbo ya mijini yana nani sana? Yaani yana changamoto sana. Kwa hiyo ni lazima inabidi uwe makini sana. Kwa sababu kila mmoja anakuwa anatazama hapo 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 hapo. Tulikuwa tunazungumza taarifa ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukoba, Mjini pale Mheshimiwa Steven Byabato akizungumza na wananchi wake, lakini alilengwa lengwa na machozi, lakini akagusia kwamba muda wa siasa au mambo ya uchaguzi bado. Sasa tukasema kuna nini ambalo limejificha hapo, lakini kubwa tulikuwa tunazungumzia na kwenye jimbo lake masuala ya barabara, lakini pia masuala ya miundombinu pengine ya masoko na mambo mengine. Tukasema unapokuwa naibu waziri, unapokuwa waziri, bado haiondoi ile hadhi yako ya kuwa mbunge wa jimbo lako. Wananchi wako wanavyokutazama ukiwa bungeni wa jimbo lako, hasa wao wanakuona kama mbunge wao, halafu inafuata wanakuona kama waziri wao, wanakuona kama naibu waziri wao. Lakini ukisema tu kwamba mimi ni wa kitaifa, mimi ni wa kitaifa, halafu ukasahau kidogo kwenye nafasi yako ya jimbo, ndio hiyo ambayo baadaye inaleta shida. Tumemwona Mheshimiwa naibu waziri hapo akilengalenga na machozi. Hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tumejadili kwa muda huo. Mimi naitwa Stella Ngenje Mama King.
Mimi naitwa Namwanga.
Na mimi naitwa Onesmo Emeran.
Tukirejea ni kudorosa taarifa mbalimbali kwenye magazeti.